Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Maji. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mhandisi Maryprisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Spika.
Kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa Bunge, maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa nichukue fursa hii kumuita Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Asanteni sana Waheshimiwa Bunge, nayo orodha hapa ya wabunge waliojiandikisha kwa ajili ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu maswali ya kisera. Mheshimiwa Idd Kassim Iddi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na ongezeko la mizani ya kupimia uzito magari yetu nchini kote na hivyo kupelekea kuongeza idadi kubwa ya watumishi ambao kimsingi hawana mikataba ya kudumu. Ukosekanaji wa mikataba hiyo ya kudumu inapelekea kuwanyima haki yao ya msingi kutumia mikataba hiyo kukopa fedha na ya haki zao nyingine. Sasa nini kauli ya serikali juu ya jambo hilo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba alirudie tena swali na kwa sababu ya tena swali na kwa sababu ya
Asante Mheshimiwa Spika.
Mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imeongeza huduma za upimaji wa uzito wa magari nchini wa magari yetu ili yanapopita kwenye barabara zetu tusipate uharibifu mkubwa. Kwa kuongeza mizani pia tumeongeza watumishi walioko chini ya Wizara ya Ujenzi na Iko mikataba kuwezesha pia watumishi hao kuwa na stahiki zao za kimsingi. Sasa ni lini tutaweza kuimarisha mikataba hiyo ili wapate haki zao za kudumu pamoja na stahiki nyingine ikiwemo mikopo na haki nyingine? Sasa hili linategemea pia na nafasi za ajira serikalini na nafasi ambazo zinapewa sekta ya ujenzi kwenye mizani ili kuweza kuwa.
Maswali mengi ya wananchi kulalamikia utendaji wa MSD kutokupeleka jokofu katika mochwari ya hospitali ya mji wa Mbulu. Hadi leo hawakupeleka, na tunakupongeza sana kwa hatua uliochukua juzi. Tuna imani kuwa serikali itawachukulia hatua stahiki wale wote waliotufikisha pale. Hongera sana. Swali langu ni je, lini serikali itahakikisha kuondoa tatizo hili la majokofu katika mochwari zote nchini ili kuondoa adha hii kwa wananchi? Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, swali hilo litajibiwa na waziri mwenye sekta husika. Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Kumetokea kutokana na uongezeko wa watu nchini kumetokea matukio mengi ya kihalifu. Na hivyo kusababisha kwa mfano kama watu wakihifadhiwa kwenye zile ofisi za kata, wahalifu wakati mwingine inatokea wananchi wenye hasira kwenda pengine kubomoa zile selo ndogo na kuondoa. Sasa swali langu, je, ni lini serikali sasa itatekeleza sera yake ya kujenga vituo vya polisi kwenye mahakama zote za kata nchini, hasa tukianzia na ngazi ya tarafa na tarafa zangu za jimbo la Kalenga? Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, katibu yuko hapa kwa ajili ya kuchukua hayo maswali, yatajibiwa kama maswali ya msingi na wabunge wenye, na mawaziri wenye sekta.